480. Sasa ukibadilisha hapo bajeti yetu ambayo tunaileta mapendekezo ya bajeti kwenye baraza hili ni bilioni 43 milioni 174, badala ya kusomeka 288 isomeke 308,000. Hiyo ndio bajeti ambayo tunaileta huko kwenye baraza kama ndio mapendekezo ya bajeti yetu. Nilikuwa naomba tu niwasilishe ile isomeke kwenye Hansard kwamba tunachokijadili ni nini tunachokiomba kwa mwakani ili tuendelee kujadili. Lakini kwa ridhaa yako nisikucheleweshe mwenyekiti, ni kile kitu nilichosema milioni 480 tumesema ni mapato fungwa.
Endelea.
Mapato fungwa maana yake nini? Ni mapato ambayo yanapatikana kwenye vituo vyetu na kutumika huko huko, lakini mkurugenzi lazima ajue kwamba yale ni mapato ya halmashauri. Kama zile pesa za papo kwa papo, user fee zinapatikana kwenye vituo vyetu, wanatumia kule kule, lakini lazima zihesabike kama ni nini? Ni mapato ya halmashauri. Zamani tulikuwa na ada za shule, sasa hivi baada ya kutoa haionekani hapa, lakini zamani tulikuwa nayo. Wakilipa ada shuleni si wanatumia, lakini huku kwetu alikuwa anatakiwa aonekane kwenye halmashauri ni mapato ya nini? Ya halmashauri. Sasa kwenye ile 480, milioni 280 ni mapato kutoka kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati na hospitali ya wilaya na vituo vya afya. Milioni 200, waheshimiwa, hili ni jambo geni kidogo. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako, waheshimiwa wajue, milioni 200 ni fedha za mapato kutoka kwenye vijiji. Fedha za mapato kutoka kwenye vijiji hatutumi, haziletwi huku, zinatumika kule kule. Zile fedha zile ambazo watendaji walikuwa wanachangisha kama michango ya miradi ya maendeleo, zinatakiwa zikichangishwa zisiwekwe mfukoni halafu mkaanza kumpa fundi. No, zichangishwe kutoka kwa wananchi, zipelekwe benki. Zikipelekwa benki zitumike kwenye mfumo, walipe kile mnachotaka kwenda kukifanya nini, kukifanya, ili zihesabike kama ni mapato ya ndani ya nini, ya halmashauri. Faini zile, sijui faini, sijui wamemkamata mtu nini nini, faini zile huko vijijini wanapiga faini, zile faini zikipatikana zinatakiwa zitoke zipelekwe nini, benki. Halafu sasa ndio waseme wanatakiwa kufanya nini, ndio watazitumia. Fedha za minara, fedha nyingine sijui za nini ya TANESCO, vitu vyote ambavyo vijiji vinapata lazima ziende benki, watumie kwenye mfumo wao wenyewe, ili kwetu zihesabike kama mapato ya ndani ya nini, ya halmashauri. Tumekuwa kwenye hilo, tumekuwa hatulifanya. Tutalifanya kwa kuwa tutakaa na watendaji ili kujaribu kuwaeleza hivyo kwamba kila shilingi inayopatikana iende benki ndio itumike. Ile hela ya kutumika mbichi juu kwa juu hatuitaki, ili milioni 200 hii ndio kazi yake. Nadhani hilo nitakuwa nimeeleweka waheshimiwa. Baada ya kusema hivyo, naomba kuwasilisha, lakini niseme lile ulilolijibu kwa mheshimiwa ni kweli, hatukuweka kwenye sehemu mbili, imeonekana kwamba lakini zahanati ni ile ile na pesa ni ile ile. Labda ni
Hapo anaposema viwango tofauti imetajwa ni Senga Kalonje hiyo, lakini huku ina milioni 50, huku ina milioni 30.
ukurasa wa 9. Yes, kuna Senga Kalonje. Kuna pesa ambazo tunatoka serikali kuu tumeweka Senga Kalonje milioni 50. Na nipeleke ukurasa.
Sasa ni nani? Namba na nani? Na Mzungwa.
Sasa pale ni Mnambwa na Mzungwa, ni pesa ya mapato ya ndani. Sasa sijajua wanachosema kimejirudia wapi.
Sijaona Sengekalonje tena.
Sijazungumzia Senga Kalonje, nimesema hivi kuna zahanati nyingine ambazo kwenye makadirio yake mapato ya nani yake zimewekwa sehemu mbili.
Ndio.
Kwa mfano ukurasa wa 9 kuna Senga Kalonje, baada ya Senga Kalonje kuna Mzungwa, kuna na Mnamba, na zote zimepewa shilingi kwamba umaliziaji wa zahanati shilingi milioni 60 na 64 zote mbili. Lakini ukienda ukurasa wa 11 unazikuta tena zahanati hizo hizo, zahanati ya Mzungwa na Mnamba, lakini Mzungwa milioni 30 na Mnamba milioni 20. Ndio nilikuwa natoa wazo kwamba sasa kwa nini usingepeleka kwa ajili ya zahanati
Nimekuelewa mheshimiwa. Nimekuelewa, naomba nilizungumzie. Nimekuelewa mheshimiwa. Pesa hizi ni lazima zibadilishwe. Kama tumeamua kuiweka hapa, kutakuwa na makosa tu ya kiufundi, tumebajetia sehemu mbili. Kama tumeamua Mzungwa ikae kwenye mapato ya ndani, itaendelea kukaa kwenye mapato ya ndani, na hii nyingine ambayo inapata ruzuku tutaitoa, na hizi za Mzungwa na Mnamba tutazifanya kwa mapato ya ndani. Na maana hizi fedha za serikali kuu hizi itabidi tuangalie namna gani zahanati zile ambazo.
Kuna zahanati ya Mnazi na zahanati ya Mbizi.
na Ilimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwa ridhaa ya kikao hiki.
Mtakaa kwa utaalamu wenu mtaangalia
Yes, naomba mtuamini kwamba tutakachokifanya. Naona Mheshimiwa Mbunge anataka.
Karibu mheshimiwa.